Nakushukuru kwa wakati huu Bwana umewadia, tukalisikie neno la uzima. Jehova Mungu, na kuomba Bwana ukampeke mtumishi wako na upako utokao juu, kamtumie kama chombo Bwana, ukanene nasi Mfalme, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako. Ee Mungu, tukuzwe, uinuliwe na uabudiwe kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa neno lako limebarikiwa mara mia, neno la kwanza la mwakani. Baba, tukuzwe kwa neno hili, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Makofi kwa Yesu tunapomkaribisha mama. Makofi. Basi karibu mama, Mungu amani akubariki. Amen.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nami nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamsifu Baba kwa kuwa yeye ameniona. Imba nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nami nitamshukuru Baba kwa kuwa yeye ameniona. Imba nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 nitamsifu Baba kwa kuwa yeye ameniona. Imba nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nami nitamshukuru Baba kwa kuwa yeye ameniona. Imba nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 ameniona.
Amen. Pata nafasi tukae chini tusikie neno la Bwana. Kalamu, Biblia na kitabu chako mikononi.
Amen.
Nakiri yale ambayo itakuja kukusaidia baadaye. Karibuni katika madhabahu ya Bwana. Wageni wetu, tunapenda wageni.
Amen.
Hamuyuko hapa by mistake. Hamjachagua haya madhabahu mvukishie mwaka mahali hapa by mistake. Kunayo jambo ambalo Mungu anataka kutenda ndani ya maisha yenu.
Hallelujah.
Amekuleta hapa ni kwa sababu amekuona, amekuchagua, amekuita kwa majina yako. Ni kwa sababu siku ya leo anataka kukuweka huru. Amen.
Amen.
Happy New Year.
Happy New Year.
Patia Yesu shangwe na vigelegele, ni kwa sababu ametuwezesha kuvuka katika mwaka mpya. Haleluya. Sifa zote, utukufu na shukrani zikamrudie yeye.
Amen.
Kunao wengi ambao wangependa kuvuka kama wewe, lakini hawajaweza. Mwingine amelazwa hospitali, mwingine zaidi ameingizwa mochari, mwingine zaidi hawezi jitoa mahali yako, mwingine zaidi ako na uzee, anatamani kuruka na kusifu kuabudu kama wewe, anatamani kufika nyumbani mwa Bwana kama wewe, lakini wewe Mungu amekuwezesha kuona mwaka wa 2024. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Oh, haleluya. Na siku ya leo ikiwa ni mwaka mpya, Roho wa Bwana kupitia neno lake anataka kuongea nasi kuhusu 2024, it is the year of release. Amen.
Amen.
Mwaka wa kuwekwa huru, mwaka wa kufunguliwa. Release, to release from bondage, to release from obligation ama burdens, to release from pains. Yale machungu yote ambayo umepitia, ile mizigo yote ambayo umebeba mwaka ambayo imepita, maisha ngumu na mazito ambayo umeng'ang'ana nayo mwaka ambayo imeisha, Mungu anaenda kukufungua saa hii, akuweke huru. Amen. To release means to let go. Mahali shetani alikuwa amekuwekea vikwazo, mahali shetani alikuwa amekuwekea vizuizi, mahali madhabahu ya kweli ilikuwa imenena kinyume na wewe, mahali walikuwa wamekukanyagia, hauwezi vuka, hauwezi endelea, hauwezi paa, hauwezi wapita. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo minyororo inavunjika leo.
Amen.
It is the year of release. Kawaida huwa tunapeana neno alafu tunamalizia na prophecies. Sasa leo inafanya vice versa. Naanzia na prophecies za hii mwaka, yale ambayo Mungu anaenda kukutendea, alafu tuingie katika neno. Amen.
Amen.
Ya kwanza, God has remembered his people. Na ninaomba unakiri haya kwa sababu hizi zote zitalingana na hii neno ambayo ninaenda kupeana. Utaenda ukiweka tick. Number one, God has remembered his people. Kunayo kilio ambayo imefika juu mbinguni kwa Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Yale machungu na machozi ambayo umemlilia wewe imefanya ainukie kwenye kiti chake cha enzi. Ni wakati wake sasa wa kukumbuka watu wake. Ni siku yako na ni mwaka wako wa kukumbukwa. Number two, it is a year of divine visitation. Ni mwaka ambapo Mungu atatembelea watu wake kwa njia ya kipekee, njia ya kiungu, divine visitation. Wakati Mungu ametembelea maisha ya mwanadamu, watu wanabakiki wakiulizana, ni wewe ama sio wewe? Ulipita wapi? Kulienda aje? Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa Mungu wa kutembelea watu wake. Alitembelea akina Paulo na Sila gerezani, minyororo yote ikavunjika. Hata wewe anaenda kukutembelea mwaka huu. Ya tatu, it is a year of deliverance. Ni mwaka wa ukombozi. Breaking from evil altars, breaking from evil addictions. Wewe ambaye umejaribu kuacha pombe, kuacha sigara, kuacha miraa, umeshindwa. Hii addiction inavunjika leo. Breaking from curses. Zile laana zote ambazo zimefuata maisha yako. Ati unaenda kubarikiwa, hiyo kimkono cha laana kinakuja kinasongesha baraka zako. Hii ni mwaka wa Mungu Kuondolea watu kila aina ya laana, kila neno ambalo lilitamkwa kinyume, usiwahi paa, usiwahi barikiwa, usiwahi fanikiwa wewe, inavunjika leo. Kila laana inavunjika leo. Number 4, it is a year of setting captives free. Wale wote ambao wameshikwa mateka na shetani, unatafuta njia ya kujitoa hawezi, unataka kuokoka, unaokoka leo, unaanguka mwezi ujao. Kuanzia saa hii, you shall be set free. Wale wote ambao wameshikwa mateka saa hii, wewe shukuru Mungu uko kanisani. Kuna mwingine ako katika usherati, kuna mwingine anasherehekea kwa baa. Ni kwa sababu wameshikwa mateka na shetani. Amen. Roho wa Bwana anatuma nguvu zake mahali pale, hata na wao waenda kufunguliwa na warudishwe katika njia za Bwana, warudishwe katika madhabahu ya Bwana, wamtumikie Mungu. Setting captives free. Number 5, it is a year of breakthrough. Financially, spiritually, physically, a year of breakthrough. Umekwama sana wewe. Hiyo kazi imekwama sana, hiyo biashara imekwama sana, hiyo tenda imekwama sana, hiyo maisha imekwama sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kukwamuliwa. Number 6, it is a year of worship and an open heaven. Ni mwaka wa maabudu na mwaka ambapo Mungu atafungua mbingu yake, aachilie baraka zake, apate kubariki watu wake. Sio pia Mungu nataka uwe mmoja wale ambao mbingu itawafungukia. My sister, my brother, wakati mbingu imefunguka, hakunanga kung'ang'ana, hakunanga kuhangaika, hakunanga hiyo unaita hustling. Kila kitu inakuanga open. Ni kwa sababu mbingu inakuanga imefunguka. Kila jibu ya ile swali ambayo unakuanga nayo, kila jibu ya ile ombi ambayo unakuanga nayo inakuanga tayari. Amen. Na kuombea leo ukuwe mmoja wale ambao wataishi milele kumwabudu Bwana, wakimwambia Baba, unastahili. Yale umetenda ndani ya maisha yangu, hakuna mwanadamu angeweza kutenda kama sio wewe Baba, mimi singekuwa hapa. Kwa hakika ni mkono wako Baba umenibeba. It is a year of worship and an open heaven. Na ya mwisho, haleluya, tumeahidiwa one new branch. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh, haleluya. Tuingie katika neno. Mchungaji, natumai uko na Biblia. Naanzia na hiyo yenye nimeanzia nayo ya kwanza, ya kwamba God has remembered his people. Tusomee Exodus, Kutoka chapter 2 and verse 23 to 25. Exodus, kitabu cha Kutoka chapter 2 and verse 23 to 25. Maandiko inasema nini, Pastor?
Kutoka mlango wa pili mstari wa 23 mpaka 25. Maandiko yanasema hivi:
Aha.
hata baada ya siku zile nyingi,
Siku zile nyingi.
mfalme wa Misri akafa.
Aha.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia.
Wakamlilia Bwana.
Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Oh, hallelujah.
Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Oh, hallelujah. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
Kilio changu kifike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kunayo kilio ambao umemulilia Mungu ambayo imefika kwake mbinguni. Kunayo maombi, my sister, my brother, ambayo magoti yako imechipuka ukiliitia jina la Bwana ukitafuta uso wake. Ni kwa sababu wewe na hao wana wa Israeli hauna tofauti. Hii mwaka ambayo imeisha ya 2023, mashida imekusonga, umaskini imekukalia, madeni imekusukuma, vita ilikuwa imekukimbiza, maadui hawajakupatia amani, waganga na wachawi wa kwenu wamekutafuta kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na wewe kilio chako, neno limeniambia nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba kilio chako kimefika juu kwa Mungu.
Amen. Oh yes.
Wakati wako wa kukombolewa ni hii mwaka ambao tumeingia leo.
Oh yes. Amen.
Kunayo kilio imemfikia Mungu, kunayo maombi ambayo imefika, kunayo kuungua kwa moyo ambao kumemfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alifikiria amekuweza sana, alikuwa amepanga usivuke hii mwaka, alikuwa anapanga kabla hii mwaka ifike, ukuwe umesarenda wewe, ukuwe umekufa, ukuwe umerudi ushago, ukuwe umeisha, ukuwe hauna kazi, ukuwe hiyo ndoa imeisha, lakini kilio chako kimemfikia Mungu akiwa mbinguni.
Yes.
Amesema malaika wake mbingu sasa na ikapate kufunguka.
Amen.
Amesema msaada wako na ukaachiliwe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walikuwa kama wewe, walihangaishwa na Farao, wakateswa, wakawekwa katika maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika mahali ikaonekana kana kwamba walisahaulika, ikaonekana kana kwamba Mungu wao alishindwa, ikaonekana kana kwamba Mungu wao alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati walipiga magoti, wakanyenyekea mbele ya uso wa Bwana, wakakimbia kumtafuta. Hawakukimbia kwa waganga na wachawi, hawakukimbia kwa watu wao, hawakuenda kutafuta msaada wa wanadamu, bali walimulilia Mungu, wakamwambia Baba, utukumbuke, tumeteseka sana, tumehangaika ya kutosha, tumefika mwisho, angalia Baba, tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kiti chake cha enzi anakuwaga amejaa huruma tele. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikuwa wamemkosea, akaondoa uso wake, alisikia kilio chao, ili amesikia kilio chako asubuhi ya leo, siku ya kwanza ya mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo maombi ambayo imefikia Mungu, na ndiyo amepeana ujumbe siku ya leo ya kwamba wewe ukawekwe huru, ni kwa sababu Mungu amekukumbuka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God has remembered his people. Amen. Umekumbukwa na Bwana wewe. Amen.
Hallelujah.
Pasa hiyo hiyo Exodus, hebu enda hiyo chapter 3 verses 6 to 10. Hiyo hiyo Kutoka.
Kutoka mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka 10. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Hallelujah. Amen. Amen.
Nami nimeshuka niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Hallelujah. Amen. Amen.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambao Wamisri wanawatesa. Haya basi, Nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Haleluya.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, harĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ othe mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ. Haleluya. Wakati wana wa Israeli walifungiwa Misri, neno limesema yale mateso na machungu na makali ambayo waliipitia, maisha ya mashida, maisha ya machozi, maisha ya utumwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walimulilia Mungu, Mungu akaona vile ambao wanakejeliwa. Ati wana wa Misri walikuwa wanawaambia, ako wapi huyu Mungu wenu? Ako wapi huyu mwenye sanduku la agano? Ako wapi huyu mwenye aliwaahidi kwamba hatawahi waacha mpaka mwisho wa dahari? Where is your God? Hebu tuimbieni kawimbo kamoja kenye mlikuwa mnamwimbia wakati mlikuwa uhuru. Yaani kejeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na wao wakamwambia, hatutamwimbia Mungu tukiwa katika utumwa. Ni kwa sababu nyimbo za Mungu wetu ni ibada iliyo hai, ni ibada kamilifu. Hatutaiimba tukiwa utumwani, lakini tutaiimba wakati atakapotuweka huru, wakati tunampelekea dhabihu zetu zenye manukato kwenye madhabahu yake, wakati tunamtolea sifa na shukrani Nyumba ile ya kushindwa, nyumba ile sitarudi. Nyumba ile ya aibu, nyumba ile sitarudi. Sitarudi, sitarudi, nyumba ile sitarudi. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimefunguliwa, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, mwambie Farao umefunguliwa, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokolewa, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeinuliwa, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, mimi nimeponywa, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi. Haleluya. Nyumba ya utumwa hautarudi tena, nyumba ya aibu hautarudi tena, nyumba ya kudharauliwa hautarudi tena, nyumba ya kusahaulika hautarudi tena, nyumba ya mashida hautarudi tena, nyumba ya madeni wewe hautarudi. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaniambia nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba uwekwe huru, utoke kwa Farao, ukaelekee katika baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ninanena na nani siku ya leo, ambaye alikuwa amefungwa, ambaye alikuwa amekaliwa, ambaye alikuwa amewezwa, ambaye alikuwa ameshindwa, ambaye alikuwa amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa mashida na mwaka wa Farao imerudi nyuma. Amen. Tumeingia katika mwaka wa baraka za Bwana, mwaka wa kuwekwa huru. Pigia Yesu makofi mazuri. Hey! Haleluya.
Amen.
Hautateseka tena. Amen.
Amen.
Pastor, tusomee hiyo hiyo Exodus chapter 12 and verse 31 na 32. Exodus hiyo Kutoka chapter 12 verse 31 and 32. Oh, hallelujah.
Inasema hivi,
Aha.
akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni.
Hey. Oh, hallelujah. Pastor, si urudie tena. Hawajashika hawa.
Akawaita Musa na Haruni usiku.
Tunaongea kuhusu Farao. Wakati Mungu aliwasha moto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona sasa mahali imefika, mimi sitaweza kukimbizana na huyu Mungu. Wacha niachilie hawa watu wake waende huku. Wacha nifungue milango ya gereza zangu, niachilie hawa watoto wa Mungu waende huku. Wacha waende wakamwabudu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ati Farao akawaambia nini, Pastor?
Amen. Akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu,
Ondokeni, tokeni katika watu wangu, tokeni katika hii maisha ya utumwa.
ninyi na wana wa Israeli, enendeni
Nyinyi na wana wa Israeli, enendeni.
mkamtumikieni Bwana kama mlivyosema.
Endeni sasa mwende mkamtumikie Mungu wenu kama vile mlivyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona Farao wa mtu mahali hapa akiinua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Naona huyo mganga na mchawi wa kweli akiinua mikono, anasarenda leo.
Amen.
Amesema imefika mwisho, amesema ameshindwa, amesema hatawezana na wewe. Ameona wewe unapiganiwa na Bwana, ameona wewe ni wa Mungu mkuu, ameona wewe ni mshindi, ameona wewe Mungu amekushika mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Miaka yako pote ambayo imeishi Misri, mahali pa kukula malenge, hakunanga baraka ingine, ni baraka moja tu.
Amen.
Maisha ya Misri ni ya kuzunguka, my sister, my brother. Maisha ya Misri hainanga kazi, hainanga kuoleka, hainanga kuoa, hainanga kujenga, hainanga kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati umefunguliwa, wakati umewekwa huru, Bwana Yesu asifiwe, baraka zako zote zinakurudia.
Amen.
Amen. Miaka yako ya utumwa imefika mwisho leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sipigie Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Oh, haleluya. Pastor, tuende katika kitabu cha Luka chapter 13 verse 10 to 13. Luka 13 tusomewe 10 mpaka 13. Asante Yesu. Luke chapter 13 and verse 10 to 13.
Inasema hivi, Luka 13:10 mpaka 13. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagoge mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Amebend.
Yesu akamwona, akamwita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Ati akamwambia nini? Rudia pastor.
Wacha turudie mstari wa 10 tena. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Aha.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Oh, hallelujah.
Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh, haleluya.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Oh, haleluya. Shikilia hapo Biblia.
Nimeokoka.
Amen. Tumepewa hadithi kuhusu huyu mwanadada. Yesu ako katika tu shughuli zake za kupeleka injili mbele, na ilikuwa siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na mila na desturi za Wafarisayo, hakufaa kufanya kazi yoyote ama kumponya mtu siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakutaka kujua kama ni siku ya Sabato ama ni siku gani. Hakutaka kujua yule mama ameokoka ama hajaokoka. Hakutaka kujua ni mkabila gani. Hakutaka kujua amesoma ama hajasoma. Hakutaka kujua ako na pesa ama hana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada alikuwa amefungwa na shetani miaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Ati mwili wake ulikuwa umekunjwa, kichwa chake kilikuwa katika magoti. Aliishi hivyo miaka 18, hangeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiuno chake kilikuwa Na shetani. Haleluya! Wakati Yesu alimpata, neno limesema akajia kwamba amekaa katika ile hali miaka mingi, miaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu ni kwa sababu alipendelea tu kumweka huru. Bwana asifiwe. Kifungo cha yule mama ya miaka 18 iliishia hiyo siku wakati Yesu alipatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alimwambia simama, inuka, ujinyooshe. Haleluya! Hiyo kiuno chake kikalegea, minyororo yote ilikuwa imemfunga ikavunjika, nira zote alikuwa amebebeshwa na shetani zikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kila pingu zilikuwa zimefungwa za maisha zikaanguka. Haleluya! Sijui nanena na nani hapa, sijui kama wewe umefikisha miaka 18 katika shida ya kuzunguka maisha ya roundabout. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi jisaidia, hawezi saidia mtu wewe, wanakuonaga wanakuita sumbua, hata kwa simu wamekunickname, wamekupatia majina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu leo ni shida, kesho ni kilio, siku hiyo ingine ni kulala njaa, hiyo ingine ni kufungiwa nyumba, hiyo ingine ni kulala njaa, hiyo ingine ni watoto kufukuzwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kifungo shetani alikuwa ameweka ya miaka 18, ati hauwezi songa mbele, hauwezi endelea, hauwezi paa, hauwezi pita, we hauwezi barikiwa, maisha yako haiwezi badilika, hauwezi ajiriwa we unaajiri yako hii mwezi, after miezi 2 kazi imeisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Hauwezi simama na ndoa wewe, unaweka hii mwezi, baada ya miezi 5 hiyo ndoa inavunjika. Hauwezi zaa wewe, unaposhika mimba zote zinaanguka. Kifungo ya shetani kama ile ilikuwa imefunga huyu mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana ambaye ni Mungu mwenyewe imeniambia nikwambie leo, kila kifungo ambayo ilikuwa imefunga maisha yako hii mwaka wa 2024 haiko tena.
Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Neno limeniambia nikwambie, simama uinuke, simama utembee, simama upae sasa, simama ubarikiwe sasa, enda ukaoleke sasa, enda ukazae sasa, enda ufungue biashara, enda uendeshe gari yako, enda ujenge nyumba yako wewe, enda ukuwe CEO, enda ukuwe na kampuni yako.
Amen. Oh. Uh-huh. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo minyororo ambayo ilikuwa imekukandamiza, ambayo ilikuwa imekufunga, ambayo ilikuwa imekusimamisha, ambayo ilikuwa inakuaibisha, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hiyo aibu imefika mwisho leo.
Amen.
Maisha ya kuchekelewa, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kutengwa, maisha ya kuitwa majina haiko tena.
Yes. Oh yes. Oh yes. Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Yes. Utukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuweka huru leo na amekuweka huru kweli. Amen.
Amen.
Ndiposa uende ukamtumikie.
Hallelujah.
Hawezi tumikia Mungu ukiwa katika utumwa. Hawezi mtumikia ukiwa na njaa. Hawezi mtumikia nyumba ikiwa imefungwa. Hawezi mtumikia ukiwa na madeni. Hawezi mtumikia ukiwa unaungua moyoni. Hawezi mtumikia bila kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio amekutuma kwa ibada ya siku ya leo, ni kwa sababu anakuweka huru.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Kutoka leo, chochote ambacho utashika na mikono yako itakuwa inakusaidia. Chochote utakachoanzisha kitakuwa kinanawiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Hakuna mishale ambayo itatumwa na Mungu shetani, ambayo itaundwa kuzimu, ambayo itaundwa na waganga na wachawi, ambayo itaundwa na watu wa kweli, ambayo itakuja kufaulu katika kazi yake.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametangaza uwe huru na uwe huru kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingekuwa ni wewe, ningeshika hii neno na nikakimbia nayo inisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia Baba leo, unapofungua wengine, nataka
Yes.
Soka hawezi enda, hawezi endelea, hawezi simamisha kazi.
Yes.
We hakuna kitu ambacho unaweza jisaidia. Unaishi milele kunyosha mkono usaidiwe. Kutoka leo itakuwa vice versa. Wewe utakuwa unasaidia wale wengine.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive it.
Haleluya.
Amen.
Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles. Chapter 16. Matendo ya Mitume 16, 16, 25 mpaka 34. Acts chapter 16 verse 25 to 34.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza.
Hallelujah.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Tuko hapa sisi wote.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, na akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Oh, hallelujah.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na wote walioko nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao.
Amen.
Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo akawaleta juu nyumbani mwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Oh, hallelujah. Amen. Paulo na Sila maikio korokoro niwaingũrire mĩrango ya njera mũrangĩri akĩruta rũhiũ rwake kumana ũgacira gũcokere ĩndĩ Paulo na Sila maikio korokoro niwaingũrire mĩrango ya njera mũrangĩri akĩruta rũhiũ rwake kumana ũgacira gũcokere Baba kumana ũgacira gũcokere ĩndĩ ndungata ciaku nĩũragara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ kumana ũgacira ĩndĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumana ũgacira gũcokere Baba kumana ũgacira gũcokere ĩndĩ ndungata ciaku nĩũragara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ kumana ũgacira gũcokere. Haleluya.
Amen.
Wakashika akina Paulo na Sila kwa sababu walikuwa wanahubiri Injili. Wale Wayahudi hawakuwa wanataka kukosolewa, hawakuwa wanataka kusikia hili neno ambalo ni la ukweli. Lakini na yeye Paulo na Sila venye tu, hata kama walipigwa, hata kama walishikwa, hata kama walifungwa, hata kama waliwekwa ndani, Bwana Yesu asifiwe, walizidi kumkiri ya kwamba huyu Yesu ni Bwana.
Amen. Yes.
Sijui ninanena na nani asubuhi ya leo ambao wewe umetengwa na watu wenu ni kwa sababu ya hii injili ya huyu Yesu. Ni kwa sababu wewe umeokoka sasa wewe hawakupendi. Ni kwa sababu wewe Mungu amekuinua kihuduma, hawakutaki, hawakutambui,
Amen.
Haijalishi hiyo kejeli ambayo umepitia, haijalishi ile maneno ambayo amekuita, haijalishi ile madharau ambayo wanakuonyeshanga. Bwana Yesu asifiwe. Neno limeniambia nikwambie ya kwamba hii mwaka wa 2024 mkono wa Bwana utaishi milele kuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utasahaulika, Mungu hatakusahau. Hata kama watakutenga, Baba hatakusahau. Hata kama watakunena, Baba hatakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na Paulo na Sila hata wakati waliwekwa ndani. Haleluya! Mungu akatuma malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo maombi, kunayo wimbo wa sifa, kunayo wimbo wa maabudu ambayo ilifika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Paulo na Sila walifungiwa, hawakusononeka, hawakulia, hawakumtetesha Mungu, hawakumuuliza maswali, bali waliinua sifa, waliinua maabudu, wakamtukuza Bwana, wakamwambia Jehova, hata kama tuko katika hatari, utabaki kuwa Mungu. Hata kama tuko katika danger, hata kama hatuna kazi, hata kama sijaoleka bado, hata kama sina pesa, hata kama biashara imeisha, hata kama nimetengwa, Baba nimekusifu, ninaliabudu jina lako, ninalibariki jina lako, sema utabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walimwabudu Bwana, Jehova aliinuka kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe, akaachilia malaika, malaika wa nguvu, malaika wa vita. Neno limesema kukawa nini? Msukasuko, mtetemeko wa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na earthquake ambayo haijaionekana. Haleluya! Mahali walikuwa wamelala, Bwana Yesu asifiwe. Mwangaza ikawaangazia, minyororo ikatingishwa, jela yote ikatingika. Baba akaingia akapigania wale ambao ni wake. Imeniambia nikwambie ya kwamba hii mwaka tumeingia, Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kukutetea, anaenda kukupigania. Hiyo minyororo ambayo ilikuwa imekufunga inaenda kutingishwa, inaenda kubomolewa, inaenda kufunguliwa, inaenda kung'oka, inaenda kukuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipo unatembelea katika maisha ya giza, mwangaza wa Bwana unaenda kukushukia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo minyororo inaondoka. Baba ametumana leo ya kwamba uwekwe huru. Hiyo jela ambayo ulikuwa umewekwa, gereza ya mashida, gereza ya umaskini, gereza ya madeni, gereza hauwezi endelea, gereza hauwezi oleka, gereza hauwezi fungua biashara, gereza hauwezi ajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno limesema ya kwamba anaachilia mtetemeko wa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ile minyororo ilikuwa imekufunga inaenda kuvunjika leo. Pigia Yesu makofi mazuri wewe.
Glory to Jesus.
Haleluya. Neno limesema hata hii minyororo ilikatika. We, msimamizi wa gereza alichomoa upanga apate kujiua, kwa sababu ile kazi ambayo alikuwa amepewa amemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Naye Paulo akamwambia, usijidhuru, rejesha upanga wako. Sisi wote tuko mahali hapa, hakuna hata mmoja amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye huyo msimamizi hata hakuwa anamjua Bwana, hakuwa ameokoka, hakuwa anajuana na huyu Yesu, lakini lenye alijionea matendo
Amen.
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 Uwekwe huru. Na mahali nilisema it is a year of setting captives free.
Amen.
Minyororo yote ya poverty, ya rejection, ya witchcraft, ya struggles. Amen.
Amen.
Inavunjika leo. Haleluya.
Amen.
Aha, somee hiyo tu Acts chapter 12, Matendo ya Mitume 12 kuanzia 3 mpaka 19. Acts chapter 12 and verse 3 to 19.
Na akiona ya kuwa amewapendeza Wayahudi,
Hiyo ni Herode sasa. Aha.
akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Aha.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wane wane wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Mm. Mm-hmm.
Basi Petro alilindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Mm-hmm. Hallelujah. Amen.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Mm-hmm. Oh, hallelujah.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Oh, hallelujah.
Malaika akamwambia, jifunge, kavaa viatu vyako.
Mm-hmm.
Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Mm-hmm. Amen.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyoyaona na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Mm-hmm. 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 Wote. Mm-hmm.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na kuingilia mjini,
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
ukawafungukia wenyewe.
Mm-hmm.
Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Oh, hallelujah.
Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amepeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode
Mm. Mungu kwa hallelujah. Amen.
na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Mm. Amen. Mm-hmm. Mm.
Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza.
Mm-hmm.
Alipotambua sauti ya Petro,
Mm-hmm.
hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango.
Mm. Pastor hatafikisha hapo.
Amen.
Tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Tenda Baba, tenda muujiza, tenda tena, tenda muujiza, usiache, usiache Mungu mwaka upite bila Divine visitation.
Amen.
Kwa zile prophecies kuna mahali nimekwambia it's a year of divine visitation. Kuna maisha ya mtu Mungu anakuja kutembelea leo na haitawahi rudi vile tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Herode alifikiria kwamba ameweza sana, akamshika Petro. Ni kwa sababu hiyo siku imefuata alikuwa ameua mmoja wa wanafunzi, na akaona ya kwamba imewapendeza Wayahudi, so akamshika Petro na yeye akamweka gerezani, akamweka tayari ili aweze kunyongwa siku nyingine. Haleluya.
Amen.
Neno limesema aliwekwa katika gereza la ndani. Utafunga mlango wa kwanza, mlango wa pili, uingie mlango wa tatu. Hiyo ni ile gereza ambayo alikuwa amewekwa, na akawekewa walinzi ambao hawakufunga jicho pale.
Mm-hmm.
Ninaona mlinzi wa geti ya kwanza alifunga mlango na akaweka kifunguo. Kukakuwa na mlinzi wa geti ya pili akafunga na yeye pia akaweka kifunguo kwa mfuko. Kukawa na mlango wa tatu, mlinzi naye pia akafungia Petro na akaweka kifunguo kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe wakamweka minyororo katika miguu zake, hangetembea, hangejitoa pale, alikuwa anangojea kifo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno limesema kanisa lilishikana mikono, hawakulala wakimwombea Petro.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa usiku wa manane kama saa hii, Bwana Yesu asifiwe, kunayo kilio ya kanisa ambayo ilifika katika kiti cha enzi.
Yes.
Mungu akainuka akatuma malaika wake akamwambia, kunayo kilio ambayo ninasikia mahali. Kuna mmoja wa watoto wangu ambaye amefungiwa, kuna mtoto wangu ambaye ako katika hatari, kuna mtoto wangu ambaye anangojewa kuuawa, enda ukamnasue, enda ukamtoe. Kunayo dhabihu imeinuliwa na waganga na wachawi, wamenuia kuua huyo mtoto, kimbia haraka upesi, enda unasue huyo mtoto. Kunayo biashara ambayo imenuia ivunjike kesho, kimbia haraka upesi, enda unasue huyo mtoto. Kunayo nyumba ambayo inanuiwa kufunga jioni, kimbia haraka, enda unasuie huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama walifungia Pita, wakamfungia na malango matatu, hawakujua ya kwamba mwenye kifunguo ambaye ni mchungaji mwema ambaye anakaaga katika lango na kulinda kondoo zake, ni yeye alikuwa na vifunguo zote tatu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wakati malaika alitumwa, mlango ya kwanza ikafunguka, ya pili ikafunguka, ya tatu ikafunguka, akapata Pita mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Akaenda akamgonga, akamwambia, wewe inuka, nifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno limesema Pita alikuwa anaona ni kana kwamba niko kwa ndoto, yani nitaamka tu nipate ya kwamba sio hivyo, nilikuwa ninaota. Yukurathimwa andu marie wewe na nitake agatiwe yukurathimwa yeye irarutirwo kwa ya thĩ mandĩra yukurathimwa andu marie wewe na nitake agatiwe Wewe ambaye ulikuwa umewekwa katika gereza ya nyumba ya tatu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marafiki wako wakakuacha, nyumba yenu ikakusahau, watu wote wakakutenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukapewa majina ya kiaibu, majina ambayo hata huwezi taka mtu aisikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno limeniambia nikwambie leo ya kwamba hiyo gereza Baba ametumana leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema nikianzia it is a year of release, naye neno limesema ya kwamba uwekwe huru wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gereza walikufungia ya kwamba hauwezi faulu, hauwezi paa, hauwezi endelea, hauwezi barikiwa, hauwezi saidika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno limeniambia nikwambie leo ya kwamba kunaye malaika ambao ametumwa asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh, yes.
Mlango ya kwanza inafunguka, mlango ya pili inafunguka, mlango ya tatu
Yes.
Kwisha.
Amen.
Kunayo maombi ambayo imefika mbinguni, naye malaika ametumwa akuje avunje kila minyororo, afungue hizo pingu, akuweke huru wewe leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukatembelee katika neema ya Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Basi tusomee maandiko ya mwisho katika kitabu cha Malachi. Malachi chapter 4. Malachi chapter 4 in verse wapi Malachi? Where are you? Sorry, chapter 3 in verse 1.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana naye mtafuta ataijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano naye mfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi. Hebu soma verse 2.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Shetani mwenyewe hatastahimili.
Hao ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto, na mtu asafishaye fedha ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Moto wa chuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametuma mjumbe wake kupitia neno ya siku ya leo. Amen.
Amen.
Ametuma atengeneze njia mbele yako wewe, na atafika ghafla. Ghafla ni kusema ya kwamba atashuka haraka upesi, ni kama umeme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atachagua yule ambaye anamtaka.
Hallelujah.
Anaenda kuweka agano lake na wewe hii siku ya kwanza ya mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda kuweka agano na wewe. Anaenda kukufungua na kukukomboa. Nilianzia kwa kukuambia kuna mahali nilikwambia it's a year of worship. Wakati utafunguliwa wewe. Amen. Wakati huu ujumbe anaachiliwa ni kwa sababu ni saa hii tu, hata hayuko mbali, ako hapa tu amehang mahali tu. Anangoja tu tumwambie shuka sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakaa ni kama wale ndama wanapofunguliwa ile furaha. Sasa hebu kimbia haraka haraka ushago. Umeona kwa kadama au katoto ka ng'ombe kenye ikizaa simu nanyang'anya ndio kasinyonye maziwa yote. Amen. Mahali kanafungiangwa wakati kamepelekwa ile maziwa kanakunywa. Hata kamekunywa maziwa ufungue tu hapo kwa mlango. Hey. Kanakimbia kakakiwa kameinuka mkia juu. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya furaha ya kufunguliwa, ya kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuma mjumbe wake hapa leo na anashuka haraka upesi kama risasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akuje afungue kila milango ya magereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuwa wewe ningekuwa nimesimama na miguu yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni kwa sababu huyu mjumbe anapoachiliwa, kunayo milango ya gereza ambayo inaenda kuvunjika mahali hapa.
Amen.
Kunayo pingu ambazo zinaenda kuanguka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo maisha ya mtu mahali hapa ambayo inaenda kuwekwa huru. Kuna mtu mahali hapa ambaye anaheshimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mtu anakumbukwa mahali hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Umelia ya kutosha, umehangaika ya kutosha, umedharauliwa ya kutosha wewe, umeteseka ya kutosha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni wakati wa malaika sasa ambaye alifungua malango matatu kwa pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafungua lango ya kwanza, akufungulie mlango wa pili, akufungulie mlango wa tatu, na akwambia sasa inuka sasa na ukatembee.
Amen.
Enda uingie katika baraka zako, Uingie katika neema, enda uingie